Naitwa Cecil David Mwambe. Mimi ni mbunge wa jimbo la Ndanda, lakini pia ni wa naibu waziri kivuli wa viwanda na biashara. Kama ambavyo tuliwapa taarifa ndugu wanahabari kwamba tulikusudia kuongea nanyi leo ili pamoja na mambo mengine kujibu tu kwa kifupi press conference au mazungumzo yaliyofanywa jana na Mheshimiwa Waziri na ninyi ndugu wanahabari. Na sisi kama chama tumekuja na msimamo wetu na tumesimama hapa kwa niaba ya chama, lakini kama watchdogs, kwa sababu kazi yetu nyingine sisi kubwa ni kuweza kuona serikali inatimiza majukumu yake. Na kama nilivyojitambulisha toka mwanzo kwamba mimi ni naibu waziri wa viwanda na biashara kivuli, lakini pia niko na waziri wangu Mheshimiwa Anthony Komu ambaye yeye naye atakuja kwa nafasi yake kuongea hasa zaidi masuala yanayohusiana na viwanda. Kwa upande wangu mimi ningependa tu kwa kujikita kwenye mambo mazima yanayohusiana na biashara ya korosho mpaka tulipofikia sasa hivi. Kwa ndugu wanahabari, karibuni sana na kuhakikisha hiki kitakachoeleza kinawafikia walengwa wote kwa njia mnazoona itakuwa rahisi mwafaka ili hatua ziweze kuchukuliwa. Ndugu wanahabari, kabla ya kuanza kuongea kuhusu korosho au utata uliojitokeza katika mauzo yake nje kwa msimu ambao umeisha, nataka kwanza serikali iweke wazi mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, kama mtakumbuka wanahabari, wakati fulani serikali ilisema imeingia mkataba na kampuni ambayo itanunua korosho zote. Wakati huo walisema wataweza kununua korosho tani 100,000 kwa shilingi 4180 kwa kilo na kwamba wangelipa ndani ya siku 7. Sasa nataka kuwaeleza kwamba mpaka hapa aliposimama kuongea na ninyi, hiyo kampuni haijafanya malipo haya. Kwa hiyo tungependa serikali sasa itueleze ni nini kilichofanyika baada ya pale. Swala la pili kuhusiana na kampuni ya Indo. Mpaka sasa taarifa tulizonazo sisi kama chama na utafiti tuliofanya, kampuni ya Indo Power haiko kihalali. Hata huko Kenya walikotaja kwamba inatokea, makao makuu ya kampuni ya Indo Power yako Thika. Sasa sio rahisi sana kwa eneo hilo kuwa na kampuni kubwa yenye uwezo mkubwa namna hiyo wa kifedha. Kwa hiyo tunaiambia tena serikali kwamba waliingia mkataba na kampuni ya kitapeli. Swala la tatu ni kuhusiana na kampuni hiyo hiyo kwamba je, ni nani alifanya due diligence kuona uhalali wa hii kampuni? Na huyu aliyefanya due diligence maana yake atueleze sasa, atoke atueleze aligundua kampuni na matatizo yote, na kama kuona kampuni na matatizo yote, na ndio maana serikali walikubali kuingia nao mkataba. Sasa wale waliofanya due diligence, sisi kama chama tungependa sasa wajiwajibishe, wapimwe, na Mheshimiwa Rais kama itampendeza basi awajibishe, kwa sababu wamelidanganya taifa letu, wamewadanganya wakulima wa korosho. Lakini tunafahamu kwamba popote pale panapoingiwa mikataba mikubwa kama hii kunakuwa na sehemu tisi ambako wanatakiwa wafanye kazi. Sasa tunauliza na sisi kama chama kwamba nafasi ya tisi kwenye huu mkataba ni nini? Walishauri nini serikali? Na mbona kama ni hivyo na wao kazi yao ni kufanya uchunguzi? Tumeona walikuwa wanafanya uchunguzi mbalimbali, lakini hawakuweza kutoka mbele na kutueleza waziwazi kuhusiana na kampuni ya Indo Power. Jambo jingine ni kwa nini wahusika wakuu waliosaini mkataba huo akiwemo Waziri wa Katiba na Sheria, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, pamoja na Waziri wa Kilimo na Ushirika, kwa nini wasijipime kama bado wanastahili kuwatumikia Watanzania kwa nafasi walizonazo hivi sasa? Kwa sababu wameingiza nchi yetu kwenye mtanzuko mkubwa sana na wameshindwa kuiondoa hapa, na hata hivyo walimshauri vibaya Mheshimiwa Rais. Swala jingine ambalo tunahitaji sisi kupata ufafanuzi ni kweli, ukweli ni kuwa hakuna mkulima yoyote au chama chochote cha msingi kilicholalamika kuhusiana na watu ambao serikali wameamua kuwaita Kangomba. Na sisi tunasema kwamba Kangomba wamezaliwa kutokana na serikali yenyewe kutokutimiza wajibu wake. Kwa hiyo tunachoitaka serikali ihakikishe inawalipa wakulima wote pesa zao, wasianze kuwagawanya na kutaka kuwalipa kwa mafungu mafungu. Jambo nyingine ambalo tungependa tupate majibu ni kuhusiana na serikali ilianzaje kuchukua uamuzi wa kuwafungia hao wafanyabiashara wakati ambao ni Kangomba, wakati kimsingi tunafahamu kwenye mazao yote ya biashara wako middlemen wanaofanya kazi. Ukienda kwenye kokoa kuna watu wanaitwa njemka, wao hawana tofauti na Kangomba. Ukienda kwenye kahawa pia utawakuta, hata ukienda kwenye mchele pia hawa watu utawakuta. Na ukitaka kupata mfano vizuri, hata ukienda kwenye wanakolima ndizi, kwa mfano maeneo ya Moshi, sio kila mtu ana uwezo wa kwenda sokoni. Kuna watu wananunua ndizi kwa wakulima, wao watazipeleka sokoni na wengine wataendelea nazo zile ndizi watazipeleka kwa dalali, wataeleza mpaka Dar es Salaam. Sasa inakuwaje kwenye korosho watu wazuiwe kufanya biashara ya korosho kama ilivyo kule nyingine? Na jambo jingine ambalo tungependa pia kulifafanua ni kuhusiana na serikali ilianzaje kuchukua uamuzi wa kuwafungia watu. Mazao mengine ya biashara hapa nchini yanatumia mfumo wa Kangomba, lakini kwa majina tofauti.